Zaidi ya muongo mmoja baada ya Umoja wa Mataifa kuzindua mojawapo ya mpango mkubwa na ghali zaidi wa kulinda usalama, ujumbe wa MINUSMA umefungwa rasmi. Jukumu la MINUSMA ilikuwa kuimarisha taifa ambalo lilikuwa limepitia miaka mingi ya mzozo mkali. Lakini leo MINUSMA inaonekana kama ilishindwa. Mwaka 2023, kikosi hicho kiliagizwa kuondoka nchini na serikali ya kijeshi ya Mali kwa kushindwa kushughulikia kwa ufanisi changamoto za usalama. Sasa MINUSMA inaondoka Mali ikiwa mojawapo ya vikosi vyenye idadi kubwa zaidi ya maafa, ikifuata Lebanon nyuma. Kwa nini MINUSMA ililemewa kiasi hiki na nini chanzo cha maafa mengi hivi? Kujibu swali hili lazima turejee nyuma hadi mwaka 2013 wakati kikosi hiki kiliundwa. Mzozo nchini Mali ulikithiri mwaka 2012 baada ya kupinduliwa kwa serikali. Makundi ya wapiganaji wa Kiislamu na waasi wa Tuareg waliongeza udhibiti wao wa maeneo kaskazini Mali. Kulikuwa na wasiwasi kuwa makundi ya kigaidi yangeenea kote Sahel. Kwa mwaliko wa Mali, Ufaransa ikatuma vikosi vyake Mali. Lakini ilibainika haraka tu kwamba mengi zaidi yangehitajika baada ya vita kuenea Burkina Faso na Niger, na hapo vikosi vya MINUSMA vikatumwa Mali. Taifa karibu 60 yalituma vikosi vyake. Kati ya wanajeshi 13,000, Bangladesh, Chad, Misri na Senegali yalikuwa kati ya mataifa yenye idadi kubwa ya wanajeshi kufikia Juni 2023. Lakini licha ya idadi hii, kikosi hiki kilikabiliwa na changamoto nyingi. Kubwa kabisa kulingana na wakosoaji ni kwamba hapakuwa na amani ya kulinda. Japo kulikuwa na mkataba wa amani, ukosefu wa usalama uliendelea kuenea na mashambulizi kutoka kwa makundi ya kigaidi yakafanya vigumu kutimiza jukumu lao la kulinda raia. Kuondoka kwa majeshi ya Ufaransa na Umoja wa Ulaya mwaka 2022 kulizidisha hali kuwa mbaya. Kikosi hicho cha Umoja wa Mataifa kikawa pia kinalengwa katika mashambulizi ya kigaidi na zaidi ya wanajeshi 300 waliuawa katika kipindi cha miaka 10. Hii ilidhoofisha ushirikiano na serikali ya Mali ambayo ilizidi kuwa na shaka kuhusu ufanisi wa vikosi hivyo. Vikosi vikawa vinakabiliwa na vikwazo vya angani na ardhini ambavyo vilifanya kuwa vigumu kukabiliana na mashambulizi dhidi ya raia. Kufikia mwaka 2023, majukumu ya MINUSMA yalikuwa yameongezeka na kujumuisha kukabiliana na ugaidi pamoja na kusaidia nchi katika shughuli ya kurejea katika mfumo wa demokrasia baada ya mapinduzi ya 2020 na 2021. Je, vikosi hivi vilifanikiwa? Kwa hali ilivyo sasa, bado hakuna usalama Mali. Mwaka 2023, miji kama Timbuktu na Gao yalikuwa chini ya udhibiti wa makundi ya wapiganaji, huku wakazi wakikaa miezi bila mahitaji ya msingi. Na kiusalama, serikali ya kijeshi ya Mali imeongeza muda wake wa mpito mara kadhaa sasa, hivi karibuni kwa miaka 3 zaidi hadi mwaka 2027 wakati uchaguzi unatarajiwa. Na muda tu baada ya MINUSMA kuondoka, Mali ilitangaza kuvunjika kwa mkataba wa amani wa 2015 kati ya serikali na waasi wa Tuareg. Lakini licha ya changamoto, MINUSMA inasema imefanikiwa mengi nchini Mali, ikiwemo kutuliza miji kadhaa muhimu kaskazini mwa nchi. Vikosi hivyo pia vinasema vimesaidia kupatanisha jamii katika eneo la Ouagadougou, Mali ya kati, ambapo mauaji ya halaiki mwaka 2019 yalisababisha vifo vya watu zaidi ya 1050.
Nous partons avec la
Tunaondoka tukiwa na imani kuwa tumefanya kila kitu katika uwezo wetu kutekeleza jukumu tulilopewa na tuna fahari kwa tulichofanikiwa, lakini pia kwa kufahamu wazi mipaka iliyopo kwa hatua zetu.
to notre action.
Mkuu wa kikosi cha MINUSMA anasema kuondoka kwake kutawacha pengo kubwa.